Hiki kishukacho kutoka juu kitupe uzima, afya, kitutie nguvu, kitujenge, kituponye. Baba, asante kwa sababu tunaamini utakwenda kuthibitika, ukajidhihirishe kwenye mahitaji yetu, kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Naomba tuanze na kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 11. Injili ya Mathayo sura ya 11. Injili ya Mathayo sura ya 11.
Injili ya Mathayo sura
na ule mstari wa 28. Labda kabla hujasoma, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa studio, kama tumekaa sawa, kama kuna mazingira unahitaji ya kukaa msomaji, sawa, ni vizuri ukawa unaelekeza, sawa eh?
Amekaa sawa, nashukuru.
Haya, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba msomaji wangu, naomba uendelee na nisomee mstari wa 28.
Kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari ule wa 28. Maandiko yanasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni mstari mzuri sana. Na hasa unapokuwa unaendelea kulisoma neno la Mungu, utaendelea kuona kadri Mungu anavyozidi kukubadilisha siku kwa siku, ujumbe ule ule, lakini chakula unapokibadilisha kinakuwa ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo unakula hiki, leo unakula hiki, haleluya, na kesho unarudia unakula kile ulichokula mwezi uliopita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unajikuta chakula kinaendelea kuwa kitamu, maisha yanaendelea, yanasonga mbele. Huu mstari Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na mimi ninataka wakati tunaendelea na ujumbe, nataka uwe na tafakari kwenye maisha yako. Kusudi la Yesu la kukuita akupumzishe. Alikuona ukiwa unasumbuka, anakuita ili akupumzike. Swali langu nataka uendelee kujiuliza, kwa nini unaendelea kusumbuka na hayo unayosumbuka nayo? Kwa nini unaendelea kuteseka na hiyo hali unayoipitia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anapotuita anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Amekusudia atuite atupumzishe. Aligundua kabisa tunayo mizigo tunasumbuka nayo, akasema njoni kwangu. Na sisi tumekuja, tupo kwake, na yeye ndiye aliahidi kuhakikisha anafanya nini? Anatupumzisha. Kwa nini unaendelea kusumbuka? Alijua kabisa unapokuja una mizigo, hali yako sio nzuri. Na tulio wengi tuliokuja kwa Yesu, hali zetu hazikuwa nzuri. Hali yetu ya kiroho, hali yetu ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tulikuja kama tulivyo ili tufike mahali kama Mungu alivyoahidi kutupumzisha. Ulikuwa makini sana kuhoji kwamba huyo Yesu nayenihubiria atanisaidiaje? Unazungumza habari za Yesu, hali hii nilionayo atanisaidia kweli? Atanivusha kweli? Ulipiga gharama sana na hatimaye ukafanya maamuzi. Uko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nataka kuendelea kujiuliza, kusudi la Yesu ni kukupumzisha. Amekupumzisha? Hali uliyokuja nayo ni kwa kiwango gani umebadilika? Kwa kiwango gani unaweza ukamtukuza Mungu? Ni kwa kiwango gani unaweza ukamshuhudia Mungu kwamba Mungu ametenda? Nilivyokuja, nilivyo, ninao ujasiri wa kusema Yesu ametenda. Fungua kitabu cha Samueli 22, kitabu cha kwanza cha Samueli 22. Nataka tuangalie habari ya Daudi. Anzia mstari wa kwanza kusoma.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 22 na kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema: Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa mbali ya baba yake waliposikia habari wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunaendelea na ujumbe, kuna kitu tutakuja kugundua. Ujumbe huu kuna siku tuliwahi pita nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tutagundua kuna namna ambayo Mungu ametujia, anataka kutusaidia kwa upya tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua? Haleluya.
Amen.
Wewe nikuulize. Wangapi wanaandika? Napata wanaoandika watu wawili watatu. Bwana Yesu asifiwe. Wanne.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuandika ni kitu kizuri sana. Nimekuja kuona kwamba kuandika ni kitu kizuri sana. Kumbukumbu ni kitu kizuri sana. Ni muhimu sana watu wa True Gospel tubadilike sana.
Amen.
Kuandika ni kitu kizuri. Kumbukumbu ni kitu kizuri. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu. Ikafika mahali nikagundua huyu huwa anaandika. Nikawa nimechukua daftari lake ambalo huwa anaandika, nikawa najaribu kupitia pitia. Ndio nilipopitia pitia nikakutana na ujumbe kwamba niwaifundishe. Wakati naendelea kupitia nikakuta kuna kitu kingine Mungu ananisaidia zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo nilipoelewa umuhimu wa kuandika, umuhimu wa kuwa na kumbukumbu. Haleluya.
Amen.
Ni kweli kabisa vitu hivi naviweka moyoni, lakini na ndio maana hata Biblia yenyewe imeandikwa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu Mungu alikufundisha kwa namna fulani ambayo utajikuta kwa siku nyingine ungehitaji ujaribu kupita uone kwamba namna gani Mungu alinifunulia ile eneo. Sasa basi, angalia kitu anachokizungumza. Watu waliomwendea Daudi ni watu ambao Yesu akasema njooni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo.
Mizigo.
Hawa ndio watu waliomwendea Daudi. Daudi alikuwa shujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi ameshajitambua kwenye nafasi yake. Ameamua kuachana na Sauli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawa waliomfuata Daudi anasema na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, sawa, na watu wote wenye uchungu moyoni wakamkusanyikia kwake, naye akawa jemadari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Watu wanaomwendea Daudi ni watu wenye dhiki, wenye madeni. Biblia imeweka wazi wenye, nikawa natafakari. Kwa nini Biblia imeamua kuweka kwamba wenye madeni, wenye dhiki, walikuwa na changamoto za maisha sana. Kama ambavyo Yesu anasema njoni kwangu, mimi ndimi jemedari wenu, mnasumbuka na mizigo mingi sana, lakini nimekusudia kuwapumzisha. Walipomwendea Daudi, Daudi akawa jemedari wao. Pamoja na hali zao walizokuwa nazo, pamoja na hali ya madeni waliokuwa nayo, pamoja na dhiki walizokuwa nazo, walipokuwa wanafunzi wa Daudi. Na Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja la jukumu la jemedari ni kuwafundisha wanafunzi, ni kuwafanya wanafunzi nao wawe walimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Wow.
Dhiki, anawafanya nao kuwa wanafunzi. Anaanza kuwajenga kama jemedari, akawajenga, akawajenga, akawajenga. Kwenye 23 hawa ambao, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda Samueli wa pili 23 anzia mstari wa 8.
Samueli wa pili sura ya 23 na mstari ule wa pili, maandiko yanasema, haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi: Yashobeamu Mhakmoni, mkuu wa maakida. Huyo aliinua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa pamoja. Na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai Mwahohi, mmojawapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana, na watu wa Israeli walikuwa wamekwenda zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaka ule kidogo ili tuendelee, sawa?
Amen.
Walikwenda wakiwa katika hali ya shida. Daudi ndiye aliyekuwa shujaa wao, na Daudi alilitimiza hili jambo ya kwamba nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Walikuja wenye dhiki, wenye shida. Yeye Daudi kama jemedari akawafanya majemedari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao jamaa nao sasa wamekuwa majemedari, watu wenye uwezo wa kupiga vita. Mtu mmoja anaelezwa hapa, naye akawapiga watu kama 400 hivi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amekuwa naye ni jemedari. Na mimi swali langu ambalo nimesema endelea kujiuliza, kwa nini bado uko hapo? Nini kinakuzuia? Hapati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa hapati. Asante Yesu. Wale ndugu zetu ambao Daudi walipomfuata, kwa kuwa Daudi alijua wajibu wake, akawafundisha. Alipowafundisha tunaona wakawa nao ni majemedari. Biblia inaendelea inasema hivi, akamwambia mtunzaji, katikati ya ile shamba la mizabibu kulikuwa na, aliweka mtunzaji. Yule mwenye shamba aliweka mtunzaji. Mimi ndo mtunzaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninyi ni mizabibu, mimi ni mtunzaji. Yule bwana akamshtaki mtunzaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyeshtakiwa ni mtunzaji. Kwa maana mimi nilikuja nipate kitu kwenye huu mzabibu uliopandwa hapa. Yote hii ni mizabibu ambayo nimeipanda, wewe ndio unaitunza. Lakini katikati ya huu mzabibu kuna mzabibu mmoja ulikuja ukapandwa baadaye, najaribu nipate kitu, sipati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifanyi nini? Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu, ukate. Mimi kama mwenye shamba, maanake huyo ni Mungu, sawa? Alitarajia hawa, kwa sababu kazi ya mtunzaji, sawa, ni kuwafundisha hawa wayashike yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuona kwamba walivyokuja kuna hali ya badiliko ndani yao. Mtu bwana shamba, mwenye shamba anakuja anakuta kuna mti ambao bado hauna matunda. Wakati alitarajia aone sasa kuna matunda, anaona hamna.
Matunda.
Hii inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inakuhusu kwa sababu iko hivi. Kwa nini inakuhusu? Mpandaji, ukienda kwenye mfano wa mbegu, si ndio? Mpandaji kwenye Injili ya Mathayo 13 pale ukienda pale, si ndio?
Amen.
Mpandaji alipanda mbegu ya aina moja.
Moja.
Na mimi hapa wote mko hapa napanda mbegu ya aina
moja.
Sijakaa na huyu nifundishe ujumbe huu, huyu nifundishe ujumbe huu. Ujumbe ni mmoja.
Hapa tutatoka kila mtu mwingine ndani yake. Biblia inasema kuna nini? Mwamba. Maana yake kwenye moyo. Hii mbegu inapandwa sehemu nyingine ni miiba,
Kando ya njia.
Nyingine kando ya Bwana Yesu asifiwe.
njia. Amen.
Ila mpandaji anapanda neno moja kwa watu wote. Lingine anasema limeanguka kwenye miiba. Kwa hiyo miiba iko wapi? Iko hapa hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Yesu, kwa sababu ninaamini kanisa ya miiba mlishaiondoa, sawa? Tutaendelea, utaelewa tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Turudi kwenye jumbe yetu, sawa? Kabla tujaenda mbele sana. Yule bwana shamba akasema, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hata nchi
unaiharibu.
Unajua huko hapo unaweza kuwa unachafua hali ya hewa hapa ndani. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nchi unaiharibu. Kama kuna mtu yuko hapa hataki kulipokea neno la Mungu, anaharibu hali ya hewa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi unaweza usielewe ili neno liko sahihi sana. Huyu baadaye akitoka anaweza kaanza na jambo lake lingine. Ndio Biblia inasema hata nchi inafanya nini?
Unaiharibu.
Unaiharibu. Na ndio maana Roho Mtakatifu akashughulika, akajaribu kumpa yule mtunzaji, ajaribu kusaidia huu mti ambao hautaki kutoa matunda, ausaidie ili utoe nini?
Matunda.
Ndio maana kwa sababu akamwambia Bwana, sikiliza, ukibaki hivi huu mti hautaki kuzaa, hautaki kukuzalia matunda, mwisho wake utaleta uharibifu, hata nchi utaiharibu. Sasa mimi ningekushauri ukate. Bwana mwenye shamba alisema ukate. Mtunzaji akasema a,
Naomba muda.
nipe mwaka mmoja. Si ndio jamani? Hiyo ni kazi ya mtunzaji. Yaani mimi hapa sasa Mungu anakuja. Hiyo hata Musa alisema mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama hao watu utawateketeza, itakuwaje juu ya hawa jamaa wanaotufuatilia? Kama kweli tutafika mahali tutatekwa na hawa jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake jina lako litafutwa kabisa.
Tatukana.
Tutatukana, si ndio?
Amen.
Aliwahi kutamka kitu kama hicho, si ndio wasomaji wa Biblia?
Amen.
Ndicho Yesu anachokizungumza hapa. Anaendelea anasema, jamaa akamwambia nipe mwaka mmoja. Huo mwaka alioomba anasema hivi, angalia anachokisema. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi. Jambo la kwanza nipalilie, jambo la pili niweke samadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani aliwahi kulima? Kuna mtu hajawahi kulima hapa nani? Nani hajawahi kulima? Nimesema ambaye hajawahi kulima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye hajawahi kupalilia. Huyu bwana akasema niache nipalilie, na wote mmekiri kwamba hii kazi ya kupalilia mmeifanya, ya kulima mmelima na mmepalilia, si ndio watakatifu?
Amen.
Kwa nini unapalilia?
Ili usisongwe mmea na manyasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anapalilia anasema mmea usisongwe na nini? Na manyasi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mkulima angalia anavyohangaika na palizi. Anafahamu athari ya magugu. Anafahamu kazi ya magugu. Na huyu bwana akasema hapa acha nipalilie. Sasa mkulima anajua kwamba kama kuna mche, kuna mbegu imepandwa, anajua natakiwa nipalilie magugu yasiwepo. Na wewe unajua vizuri shamba lenye magugu. Kiwango cha magugu kwenye shamba ndio hali ya mmea ulivyo. Yaani magugu yakienea kwenye shamba, mmea huu unaweza kupotezwa moja kwa moja. Umeona?
Amen.
Kadri kiwango cha magugu ndivyo na hali ya mmea inavyozidi Unapozidi kuyapunguza magugu, kamea kanaanza kidogo kuanza kupata afya, maana yake kalizidiwa, hali ilikuwa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaelewa kiroho. Ili jambo nilikuwa nazungumza kiroho. Unaweza ukaelewa hali yako ya kiroho. Haya magugu ya kama mmea, na Mungu ni mwaminifu, alifundishia mmea ili uje ujipimanishe hali yako ya kiroho ndivyo inavyokuwa. Adui akikushambulia, Bwana Yesu asifiwe. Kama unavyoona kwenye mmea hauwezi, yani unaona muhindi hata rangi unabadilika, sawa? Ndio hali ya kiroho, magugu yakimea huko ndani kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hali ni mbaya. Tunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sharti upalilie. Na kupalilia ni kuwaondoa nini? Magugu.
Magugu.
Watu wa Mungu, kwa nini usogei? Ndio swali langu kwako. Kwa nini usogei? Wapi unapokwama? Yaani kanisa linatakiwa, yani kanisa liwe ni kanisa lenye kumtukuza Mungu. Hakuna mtu ana majuto, anawaza waza, anafikiri fikiri. Haleluya.
Amen.
Kanisa tunatarajia kuliona ni kanisa linaloongezeka linakuwa, sio ni kanisa linalorudi nyuma. Kinachorudisha nyuma, Biblia tunaposoma kwa mfano huu, magugu ni hali mbaya. Na leo hii ukijifunza juu ya magugu, wewe ili uelewe hali ya kiroho inapokuwa mbaya, jifunze kwenye magugu, mfano ambao Mungu anatupa. Magugu inakuwaje yakiwa kwenye shamba? Alafu piga hesabu, ukipalilia hali yake inakuwaje? Mwindi unauonaje unapokwenda wakati umepalilia shamba safi? Kadri shamba linavyokuwa safi, ndivyo hali ya mmea inavyokuwa nzuri sana, inavyoweza kuzaa matunda vizuri sana. Lakini magugu yanafifisha hata kuzaa, hamna kitakachozaliwa. Na Mungu wakati amekuita anasema tumzalie matunda. Upo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, sio la mchungaji, na wewe unataka kumzalie matunda. Anakudai wewe. Alipokwenda kuchunguza hakuna matunda, ni kwa hakwenda, alienda kwa mtunzaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Tutakwenda tu, afu tutajiona kanisa namna ya kuanza kutembea kwenye huduma zetu. Mungu ameziweka huduma. Sawa? Pamoja na ngazi zile za unaposoma kwenye Waefeso, sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu ya zile huduma nguzo zile tano, kwamba kwa hizi zimewekwa ili kulijenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwili wa Kristo ujengwe. Utakwenda kwenye Wakorinto unakuta kuna vipawa pale ambavyo vinatakiwa vitokee huko. Sawa takatifu?
Amen.
Tutakwenda tutaangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii unadaiwa wewe uliyepandwa kwenye shamba la mizabibu. Anapokuja bwana wa shamba anaangalia, mtunzaji anatunza haya hii miche yote hii. Hii anaangalia, anachunguza kila mche una matunda. Huu mche uko vizuri? Huu mche kwa nini hauendi? Maana katika lile shamba ile miche ikawa inatofautiana, mingine imezaa, mingine imezaa vizuri, mingine imezaa 100, mingine sijui 60, mingine 30. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwingine akakuta doho la kabisa, akasema huu toa kabisa. Huu utaharibu hata nchi. Ni vyema hapa aka kaeneo ni vizuri kakutoroka kwenye kuharibu hata nchi. Usije ukawa miongoni mwa hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaleta harufu ambayo sio nzuri. Biblia inasema hivi. Hata ni upalilie. Na wewe unafahamu ukipalilia kinachofuata unatia samadi. Hawatii samadi kwenye magugu. Huyu mkulima atakuwa ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anatia samadi na magugu yapo, maana yake magugu yatakwenda speed nayo. Kwa cha kwanza anaondoa nini?
Magugu.
Halafu anatia samadi.
Samani.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Biblia iko wazi. Waebrania sura ya 9. Wenzetu walitembea katika hali ya giza kwa sababu tutarudi hapo, sawa?
Nisomee kuanzia sura ya 9, nisomee kuanzia mstari wa 7 na wa 8.
Waebrania sura ya 9 kuanzia mstari wa 7 na wa 8. Maandiko yanasema, lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoaye kwa ajili ya nafsi yake na kwa ajili ya dhambi za kutokujiwa za hao watu. Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado, hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida ambayo iliwakuta ndugu zetu na changamoto kubwa, Bwana Yesu apewe sifa, ni hii ambayo leo wewe huwezi kujitetea.
Amen.
Anasema lakini katika hema hiyo ya pili kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu atoayo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi za kutojua za hao watu. Kazi ya kuhani mkuu alikuwa anaingia patakatifu kwa dhambi za kujua na za kuto Na wewe ulishaongozwa kutubu dhambi za kujua na za kuto kujua.
kujua. Kujua.
Na kwa unafiki unakimbilia unapokwenda kwa ile jamaa, dhambi nyingine unashindwa kutaja, unasema unisamehe na dhambi za kuto
kujua,
wakati unajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio tulikuwa tunafanya hivi? Sasa hii inasema hiyo ilikuwa imepitwa na wakati. Mstari wa 8 anasema Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado. Unataka kuniambia bado na leo haijadhihirishwa?
Iko wazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana swala la kushughulikia magugu, hakuna mtu ambaye hatajua kwamba kuna anakwama, kuna mazingira ambayo yanamkwamisha. Hamna, hakuna mtu asiyejua. Roho Mtakatifu kazi ni kukujulisha hali ulionayo, mazingira ulionayo, mahali unakwama. Roho Mtakatifu anasema na wewe vizuri sana. Hakuna jambo leo la siri. Wenzetu ilikuwa sasa Roho Mtakatifu alikuwa hajadhihirishwa bado. Leo Roho Mtakatifu amedhihirishwa, ndiye anayesema na sisi. Hali ulionayo anasema, hata mazingira hayaendi, kuna ile unajua kabisa hapa ninapokwama ni hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwamba hapa na feri hapa. Sasa baada ya kutoa magugu, kupalilia, ambayo ni msingi sana, wakati unaona huendi, kuna kitu ambacho unajua kabisa kuna magugu, kuna hali ambayo inakuzuia wewe. Inawezekana Roho Mtakatifu anasema na wewe, hiyo hali achana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ni magugu, hiyo hali ambayo Roho Mtakatifu anasema na wewe, na wewe wazi kabisa unaiona hiki ni kikwazo cha utumishi kwangu. Hayo ni magugu, ondoa. Hayo ni magugu, ng'oa. Anza kuachilia kupokea neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunashughulikia sasa, kwa sababu rudi kwenye Injili ya Luka tulipokuwa tunasoma.
Injili ya Luka sura ya 13 na mstari ule wa 6. Maandiko yanasema,
Nisomee mstari wa 8.
Mstari wa 8. Maandiko yanasema, akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi. Nao ukizaa matunda baadaye, vema; la usipozaa, ndipo ukate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sharti huu mche ili uende, cha kwanza ni kuondoa magugu. Huu mche ili uende baada ya kuondoa magugu ni kutilia samadi. Na ndio maana nikauliza wangapi wamefanya kazi za shamba? Mmekiri wote kazi za shamba mmefanya nini? Mmezifanya. Maana yake ni wazi mnajua kuondoa magugu, ni wazi unajua kutilia samadi, na unajua matokeo ya kutilia samadi.
Unajua, baada ya kuweka samadi, na kati ya mkulima kitu anachojivunia akifanikiwa kuweka mbolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunazungumza mkulima wa kiroho. Tunazungumzia magugu ambayo yanaweza kushambulia hali yako ya ndani. Hali yako ya ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ni kikwazo kikubwa. Mambo ambayo Kristo anayakataa kwa mtu aliyeokoka siyatende ni magugu yanayoharibu hali zetu za kiroho. Matendo ya mwili ambayo yameelezwa pale kwenye Wagalatia ni magugu kwenye mioyo yetu yanayoharibu hali zetu za kiroho. Biblia inasema matendo ya Roho ni dhahiri. Hayo ndiyo ambayo yanafanya hali zetu za kiroho zianze kuonyesha chemichemi ndani, zituzalie matunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, mmoja ya mambo ambayo tunatamani kuona mtu akibadilika, kwamba sasa tunaweka samadi, tunaona mtu anaanza kuwa na hali ya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pa ibada tunaamini tutapata samadi. Tunaendelea kukuzia hali zetu za ndani. Mahali pa ibada tunapata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndicho chakula kikubwa sana cha roho zetu, neno la Mungu. Ukikaa nyumbani unajisomea, unapata ujumbe wa neno la Mungu. Unaendelea kuachilia nini? Samadi. Namna ya kuendelea kuachilia samadi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hatuna namna. Tunapomwangalia Mungu anavyotutaka sisi tuwe, lazima tufanane. Ndiyo maana wanafunzi wa Yesu walifika mahali, Petro amekuwa ni mfano mzuri aliyewekwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokubali akawa mwanafunzi, akatembea, akapokea neno la Mungu na nini na kila kitu. Walipomuona wakawa hawakuwa na mashaka. Wakasema kweli wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Unafanana. Wanafunzi wa Daudi walikuja kuwa nao majemedari kama nani? Kama Daudi. Walifanya vita nao wakateka nyara sana. Injili ya Yohana, sijamaliza hapo, sawa, itarudi. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yohana bado analizungumza jambo hili. 15.
Injili ya Yohana,
Kisoma mstari wa kwanza na wa pili pale.
Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Maandiko yanasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ya Luka anasema ondoa lisilozaa. Sawa? Bado inathibitishwa kwenye Injili ya Yohana. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Kuzaa.
Lisilomzalia matunda analiondoa. Akamwambia mtunzaji, ondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaweza akatuhukumu wachungaji kusema bwana wewe hapa sio mahali pako. Inawezekana nimeshindwa kukuhudumia. Nafikiri utafute mahali pengine ambapo utapata malisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikikuondoa Sasa mchungaji anafanya nini? Anatufukuza.
Tuku.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii dini imefika mahali imeendelea kukumbatia wote kwa sababu ya hofu hiyo hiyo kwamba nikiondoa hapo, lakini Biblia inasema kama hasikii angekuwa ondoke, lakini haiwezi kufanya hivi. Sasa na sisi hatuwezi kufanana na watu wa dini, na sisi ni true gospel. Mungu anatamani tumzalie matunda. Kila tawi lisilozaa anasema uliondoe. Sasa hii hali anaiondoa yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoe, na kila tawi lizalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa nini? Maanake hao walilipokea lile neno. Bwana Yesu asifiwe. Waliolipokea neno, Biblia inasema wamekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno waliolipokea, walioliamini, wakaamua kutembea kwenye neno, wamekuwa safi. Tuko hapa, ukiondoka ni kama tumepanda kwenye nini? Kwenye mlima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atamwambia mtunzaji ili ondoa. Akamwambia kwa mtunzaji ondoa, litaharibu hali ya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Litaharibu hali ya hewa, ondoa ardhi, nchi. Watu wa Mungu, unajua iko hivi, tulikuwa tunazungumzia wakati tunachukua samadi, sawa eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mti ambaye amesafishwa kikubwa sana, ili makuzi yake yawe bora, aweze kumzalia Mungu matunda. Kwenye kuweka samadi viko vitu vingi sana. Biblia ingetamani sana ili kuibadilisha hali yako, lazima tafakari ni wapi umekwama. Na Biblia inasema tumia silaha zote.
Zote.
Hakuna namna ambayo watu wa Mungu, hakuna namna ambayo mtu wa Mungu utabaki katika hiyo hali. Jamaa mmoja aling'ang'ana sana. Na tuliwahi soma siku moja, sawa eh? Amepiga vile vita we, akakuta hii shughuli ngumu. Wana wa Israeli wamejisahau kidogo. Wakijua vita wamemaliza. Na yeye nikajua hapa kweli hapa naisha. Piga hesabu na yeye, japokuwa yeye ni mataifa yuko nje huko. Akasema hapa lazima nitumie katika silaha zote, silaha ambayo imebaki sijaitumia. Hapa ni damu tu. Akamtoa mwana yete.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kumtoa.
Mwanaye.
Na siku moja nishafundisha hiyo, si ndio? Alipomtoa mwanae, wana wa Mungu wamekaa hawajakaa sawa. Wakakuta machafuko ndani, machafuko kwenye kanisa. Malumbano kwenye kanisa. Wakatawanyika. Jamaa ameshinda vita. Yaani kilejaleja tu. Sisi wenyewe lazima tufike mahali unajaribu kutathmini ni wapi unapofeli. Na Mungu amesema tumia silaha zote. Lazima uanze kuchunguza. Nahitaji kuweka samani. Ibada nashiriki vizuri. Neno la Mungu wake naendelea kushiriki vizuri. Maombi naomba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anza kuangalia hata sadaka. Jamani, alikimbilia kwenye sadaka. Alipotoa sadaka, ha? Taifa la Mungu, wana wa Israeli walikula miguu juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tembea, angalia, zote hizi ni namna ya kuchochea ili uvuke hiyo hali. Mungu ameelekeza sadaka, angalia. Wapi? Hali ya ibada ikoje? Maombi yakoje? Tuko sawa watakatifu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hali hii Mungu haimbariki Mungu.
Ndio maana anapoona hakuna uzao anatamani kuondoa. Biblia inasema mazao yako mashamba mazao yako tayari. Yohana anasemaje?
Mashamba yameshakuwa meupe
Mashamba yamekuwa meupe tayari kwa mavuno.
tayari kwa mavuno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swala sisi wavunaji, Mungu ameachilia utume tofauti ndani yetu, wito tofauti ndani yetu, na hii lazima ifike mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani maana nasema tutaendelea ili kwa sababu anazungumzia sasa. Wewe usije kawa labda ni kesi ya mtunzaji hajakupa uhuru, uwanja mpana wa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi mchungaji lazima nitoke hapo ili kesi hii iwe na wewe.
Amen.
Ninaamini ili kanisa likue, kwa sababu hizi huduma zote ziliwekwa ili kulijenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kulijenga kanisa na mwili wa Kristo ujengwe, si ndio? Tayari. Issue ni sisi wavunaji, ni kwa namna gani tunajipanga tumzalie Mungu matunda. Yesu anapotazama anasema hapendi mtu watu wangali na hali ya dhambi, watu wafe katika dhambi, katika hali hiyo. Anapoyatazama haya mashamba anatikisa kichwa, anatikisika. Watu waliojiumbia. Sasa akaondoka akasema, ninakutuma wewe. Ni lazima tufike mahali tufanye kazi, na kadri tunavyojitoa kutimiza wajibu, wito tulioweka ndani yetu, maisha yatachipua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yatachipua, hali zitabadilika. Hakuna mtu atakayeanza kunungunika nungunika, kwa sababu cha kwanza sema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, tuyatimize mapenzi ya Mungu kwanza. Kama tutakuwa tunadili kuangalia Mungu anataka nifanye nini, ni wapo hapo tunatafakari hayo. Hii ni kuweka samadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatafakari kuyafanya mapenzi ya Mungu, hapo unatilia samadi, unaweka mbolea. Na Roho Mtakatifu, kwa sababu unatafakari hilo, atakuongoza la kufanya. Mtu anatafakari kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwa nini Roho Mtakatifu asikwambie, asikuonyeshe? Na hii kwako italeta badiliko la maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, tuchukue hatua tu. Hatuna namna. Nimetafakari sana. Sawa watakatifu.
Amen.
Nimetafakari sana. Mungu ametupenda. Na kati ya watu wanaochukia hali tulizonazo ni Mungu. Lakini anaangalia Mungu nini tunachokifikiri kwenye maisha yetu. Tunafikiri juu ya mapenzi yake. Ni kweli tumekuja watu wengi wenye shida na mazingira hayo ambayo Biblia bado inaieleza. Lakini anatarajia kutoka katika hali hiyo kuona utukufu mkubwa, yeye atukuzwe kupitia hali uliyokuwa nayo, hali uliyokuja nayo. Yaani hiyo hali uliyokuja nayo ni utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitaka atukuzwe kupitia hiyo hali, watu waseme huyu alikuwa hivi, leo amekuwa hivi. Huyu hali yake ilikuwa mbaya, leo imekuwa hivi. Ndio maana Biblia inasema mambo haya amewaficha wenye hekima na akili, akawafunulia watoto wachanga. Sikiliza watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kitu dhaifu ndio kina uwezo wa kumtukuza Mungu kuliko unavyofikiri wewe. Kwa sababu mtu mwingine akija mtu ambaye tayari ana ofisi zake huko, sawa? Anasema mbona nilikuja nazo? Nilikuwa nazo. Anaweza akashindwa kuelewa hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anapokuinua wewe, namna ya utukufu na namna ambavyo Mungu atatukuzwa na watu watajadili. Kwa sababu ulikuwa kipofu, ulikuwa huoni. Sasa unaona. Ile jambo ni rahisi watu kumshuhudia Mungu, kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atachelewa sana Mungu kutukuzwa kwa mtu anayekuja ana kitu anajidai nacho. Na ndio maana nikawa natafakari kwa nini Mungu anasema waliomwendea Daudi ni watu Ndipo nilipogundua kwamba kati ya watu ambao wanaweza kumtukuza ni wewe. Ni Mungu anataka afanye ili Mungu atukuzwe kupitia wewe, kwa sababu hali uliyokuja nayo haikuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwinjilisti, si ndio?
Amen.
Ulikuja na hali ambayo leo hii mtu anapofika mahali anasimama anasema Bwana ametenda. Mungu anatukuzwa kirahisi. Hakuna maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Si watu wanakuja wana vitu vyao, wana nini, wanajivunia walicho nacho. Hatusemi wasiokoke, wanataka waokoke. Ila anasema mtu wa Mungu, kama ungetafakari wewe, kati ya watu Mungu anaojivunia ni wewe, ambaye umekuja ni kipofu, Mungu ana ghafla unaona. Sawa?
Amen.
Ni tofauti na mtu mwingine ambaye alikuja na yeye anaona. Yesu akamwambia, kwa kuwa yeye mnaona, dhambi yenu inakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yule aliyekuwa kipofu,
Aliona.
Hao walijivunia kwa sababu alikuwa anaona. Sasa wewe vipi bwana? Sisi tunaelewa. Asema haya, nyinyi mnaelewa, kaa. Lakini yule aliyekuwa na hali hii alimtukuza Mungu. Ndivyo ambavyo Mungu anatamani atende, wewe mwenyewe useme kweli huyu ni Mungu. Wala si kwa akili za kibinadamu, si mtu mwingine tena. Mungu atatukuzwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu tupo. Tuchukue tu watu tuvuke tu. Tufanye tu maamuzi tu. Yesu amekupenda, ndio maana uko hapa. Yesu amekupenda, amekutoa kwenye mikono ya shetani, amekuleta hapa. Amekusudia Yesu kuona matunda anafaidi kutoka kwako. Injili inahubiriwa, na kati ya kitu ambacho kina baraka zaidi, utabarikiwa zaidi, ni kwenye kazi ya utumishi unaoifanya Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye anatamani aone, anasema hili tawi likiwa linatoa matunda linazaa, anasema analisafisha ili lizidi kuzaa. Lakini kama halina faida, anatamani hilo kuliondoa. Anasema ni tawi ambalo anataka lizidi kuzaa sana. Tamani ukae hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba nishukuru. Yesu Kristo, nakushukuru. Asante kwa ajili ya ibada hii. Nasi nakushukuru Roho Mtakatifu kwa wema na uaminifu wako, kwa kuendelea kutujenga, kututia nguvu. Asante Bwana, ni upendo wako kwetu. Hakika tunakiri Bwana umetupenda. Tunazidi kujiweka mikononi mwako, tusaidie ili tuyaishi haya ambayo Bwana anaendelea kutujenga nayo. Baba, katika jina la Yesu ndiye msaada wetu, tusaidie, tuvushe katika jina la Yesu ili tuweze kuushinda ulimwengu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Najiweka mikononi mwako Bwana, tuendelee kutulinda Baba, tupiganie, tufanikishe katika jina la Yesu. Heshima, utukufu vyote vina wewe. Asante kwa ajili ya ibada hii, na achilia ratiba zote kwako, tukiomba na kuamini. Amina.